Wa an Safwana ibn Assal radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'muruna idha kunna safaran alla nanzi'a khifafana thalathata ayyam wa layalihinna illa min aljanaba walakin min ghaitin wa bawlin wa nawmin. Akhrajahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wal lafdhu lahu wa Ibn Khuzaimah wa sahahahu. Safwan ibn Assal huyu alikuwa akiishi katika sehemu za Kufa. Tumeelewana eh? Ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaamuruna, akituamrisha, idha kunna safaran, tunapokuwa safarini, alla nanzia khifafana, tusizivue hofu zetu, thalathata ayyam, siku tatu, wala yalihinna, na mausiku yake, illa min janaba, isipokuwa tuzivue kutokana na janaba. Tunapopatwa na janaba ndio tutazivua, alafu tutaoga josho, tutatia udhu kamilifu, alafu tutazivaa tena. Lakini kwa hadathi ndogo ya kutengukwa na udhu, maana yake alituamrisha tukae nazo siku ngapi? Siku tatu safarini, usiku na mchana. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, anasema Safwan ibn Assal, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaamuruna, akituamrisha, idha kunna safara, tunapokuwa ni wasafiri. Safara ni jamu ya musafir, tunapokuwa wenye kusafiri. Alla nanzia khifafana, alituamrisha tusizivue hofu zetu, thalathata ayamin wa layalihinna, michana mitatu na mausiku yake. Alituamrisha tusivue maadamu tumevaa hatujapatwa na janaba, basi siku tatu, siku na mchana. Unapotengukwa na udhu, unaenda tia udhu na maji kama kawaida. Unapofika sehemu ya miguu, kwa kuwa una hofu, unapaka juu yake mara moja, napaka huku napaka huku, nenda zako kuswali. Illa min janaba, isipokuwa tuzivue tunapopatwa na nini? Na janaba, kwa sababu janaba linalazimisha mtu kufikiwa na maji katika kila kiungo. Ukiwa na hofu kwenye miguu yako, maana yake unapooga maji hayatofika kwenye sehemu na janaba yako litakuwa halijaondoka. Kwa hiyo kwa janaba alituamrisha tuzivue, tuoge, tutie udhu tena. Walakin min ghaitin, lakini ametukataza kuzivua tunapokwenda kujisaidia haja kubwa, wa baulin, na tunapojisaidia haja ndogo, mkojo, wa naumin, na vile vile tunapolala ametukataza tusizivue, kwamba mtu anapokwenda jisaidia haja kubwa atastanji kama kawaida, atarudi, atatia udhu wake, atapaka kwenye hofu zake. Anapokwenda kujisaidia mkojo atatia udhu kama kawaida, baada ya kustanji atapaka. Anapolala akiamka atatia udhu sehemu zote vizuri, atapaka kwenye miguu yake na hofu zake.
Tumeelewana eh? Walakin min ghaitin, lakini alitukataza sisi tusizivue kwenye kujisaidia haja kubwa, baada ya kujisaidia haja kubwa, wa baulin, na kujisaidia mkojo, kukojoa, wa naumin, na kulala. Akhrajahu an-Nasai, hadithi hii ameitoa Imamu Nasai wa Tirmidhi, wa lafdhu lahu, na lafdhi hii ni yake yeye Tirmidhi, wa Ibn Khuzaima, na Ibn Khuzaima vile vile ameitoa hadithi hii, wa sahahahu, na wote wawili hao wameifanya hadithi hii ni sahihi, Ibn Khuzaima na Imamu Tirmidhi. Hadha alhadithu rawahu aidha Ash-Shafi'i wa Ibn Majah. Hadithi hii vile vile ameipokea Shafi na Ibn Majah wa Ibn Hibban wa Ad-Daraqutni wal Baihaqi wa qala Tirmidhi an al-Bukhari innahu hadithun hasanun. Na Imamu Tirmidhi katika riwaya iliyokuja kwa Bukhari, yeye amesema hadithi hii ina daraja ya hasan. Bal qala al-Bukhari, bali Imamu Bukhari amesema laisa fi tawqit shay'un asahu min hadha min hadithi Safwana, hakuna katika mlango huu hadithi ambayo imekuja ni sahihi zaidi kuhusu wakati, kuzungumzia wakati wa kupaka au wakati wa kuzivaa hofu, hakuna hadithi iliyokuja sahihi kuishinda hadithi hii ya Safwan. Hadithi hii ndio hadithi sahihi kuzungumzia kukaa nazo hofu muda gani, kuzungumzia wakati wa kubakia nazo hofu, ambayo hadithi hii ya Safwani imezungumzia mtu atakaa nazo siku ngapi msafiri? Siku tatu, usiku na mchana. Ndio hadithi sahihi kushinda nyingine zozote. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii. Awalan, anna muddata ibahati almashi ala alkhuffaini lilmusafir thalathata ayamin wa layalihinna, hakika muda wa uhalali wa kupaka juu ya hofu mbili kwa msafiri ni mamchana matatu na mausiku yake. Thaniyan, anna almasha ala alkhuffaini, kupaka juu ya hofu mbili, yajuzu fil wudhui duna alghusli, inafaa kwa mtu mwenye kutia udhu kinyume cha mtu mwenye kuoga josho. Kupaka juu ya hofu mbili ni kwa kutia kwa udhu, sio kwa kuoga josho. Maana yake mtu anapooga josho akiwa na janaba inatakiwa azivue aoge. Thalithan, faida ya tatu, anna an-nauma naqidhun lilwudhu, kulala kunatengua udhu, kwa sababu tumeona kwenye hadithi hii walakin min ghaitin wa baulin wa naumin, isipokuwa hatotakiwa kuzivua, hakutuamrisha Mtume tuzivue tunapokuwa tunakwenda kujisaidia haja kubwa au kukojoa au kulala. Maana yake unapolala udhu umetenguka, unatia udhu, lakini ukifika kwenye kupaka utapaka, hutoosha miguu. Wasayati tahqiqu fihi, itakuja uhakika wa jambo hilo kwamba usingizi unatengua udhu au kulala kunatengua udhu au hakutengui. Mlango wake unakuja kuzungumzia jambo hilo kwa undani zaidi. Inshallah tutakuja ona wanazuoni jinsi walivyozungumzia swala hilo.